Anaitwa Pasian Sixbet au kwa jina la sanaa natumia Uncle P. Ya, ni moja ya members wa kundi la Tanzanite Comedy. Kundi liko na watu wanne, nafikiri kila mmoja atajitambulisha hapa. Bahati nzuri au mbaya, mmoja wetu hayupo, kwa hiyo wengine waendelee kujitambulisha.
Mimi naitwa Side Mastori, ni msanii kutoka Tanzanite Comedy. Asante.
Mimi naitwa Nurdin Mohamed, jina langu halisi. Kwa jina la sanaa natambulika kama Komando Nabii asiyejulikana Balotelli Mnyama aka habari wanayo wanasemaga komando wake.
Kundi la Tanzanite lilianza 2018 Disemba ndio lilianza rasmi baada ya watu kama sita hivi kukutana na kujadiliana ni namna gani tunaweza tukawa tuna umoja wa comedians hapa Tanzania. Kwa hiyo tulikutana watu sita, kwa bahati mbaya wawili kati yetu wakaa pembeni. Mmojawapo ni Ikuzi Kicheko, nafikiri wanamfahamu kama Mtanzania halisi, yule jamaa anayetembea na anayevaa nguo za asili yule, kwenye timu za taifa mara nyingi tunamuona sana. Yule tulikuwa naye wakati tunajadili kuanzisha kundi pale Kinondoni. Kwa hiyo kutokana na ku delay delay hapa na pale na nini, basi na yeye akaamua kufanya mambo yake kama mnavyomuona mpaka leo, lakini sisi tukaendelea, na kwa bahati nzuri kundi tukalianzisha na jina likatoka kama Tanzanite Comedy Team, na tumelisajili pale BASATA. Kwa kikundi chetu kikundi kimesajiliwa pia na kina cheti. Kwa hiyo tuna kibali cha kufanya shughuli za sanaa kama kundi. Kwa hiyo 2018 mpaka leo kundi bado limesimama. Jina la Tanzanite liliibuka kwa sababu kwanza yalikuja majina mengi. Wakati tunabuni kundi, majina mengi yalikuja na mengi yalikuwa yanaendana na majina ya cheka cheka. Kwa mfano sasa hivi tuna cheka tu, tuna cheka tena, kuna cheka bila kikomo, kuna chekelea. Hayo yote ni makundi ya sanaa ya comedy. Kwa hiyo tukasema tusiende na mtindo huu tena, tutafute jina lingine ambalo kidogo litakuwa ni tofauti na majina mengine ya cheka cheka hayo. Kwa hiyo kila mmoja tukapeana kazi kwamba twende siku tukikutana tuje na jina la kikundi. Kwa hiyo wengi walikuja na majina, lakini hilo la Tanzanite lililetwa na mmoja wa member. Tukajadiliana kwamba hii Tanzanite kidogo ndio litaleta brand fulani katika Tanzania, ukizingatia jina lenyewe lipo katika mambo ya madini. Basi tukasema hebu tulitumie hili kwa sababu kwanza litatambulisha upekee wa kundi, lakini pia kidogo linaweza likawa lina brand kubwa kwa sababu tayari Tanzanite limeshakuwa ni brand katika madini. Kwa hiyo tuilete katika comedy angalau basi na sisi tutumie jina hilo la Tanzanite ili tuweze kuipa sifa kwanza nchi yetu, lakini pia kuipa sifa hayo madini ambayo ni pekee sana kwa dunia, lakini pia ni jina tofauti ambalo halijawahi kutungwa na kundi lolote, especially katika tasnia ya comedy. Kwa hiyo tukalipitisha litumike kama Tanzanite Comedy. Mwelekeo ni mzuri. Mwelekeo ni mzuri kwa sababu wanasema mwanzo ni mgumu. Ukiangalia kundi limeanza 2018 mpaka sasa hivi ni karibia miaka miwili. Kwa hiyo tangu tulipoanza mpaka sasa hivi tunashukuru tumeweza kupata platform, kwa sababu kwenye comedy kikubwa ni platform. Na platform kubwa ambayo tumeipata pia ni ya kufanya kazi na Mpoki, mmoja wa malegend wakubwa katika comedy. Kwenye show yake aliyoifanya pale Regency, baadhi ya members walipanda, sio wote, kutokana alikuwa na watu wengi sana, alikaribisha wengi sana. Kwa hiyo na sisi tulikuwa naye tukapata platform. Tuliandaa show Da Live, tuliandaa show Vikindu, na pia tulikuwa tunafanya show pale Maisha Club pale. Tulikuwa tunafanya show mara nyingi kila Jumanne.
Tukaachana nao. Kwa hiyo unaona tunakuwa tunatembea huko, tunatembea huko, tunapata experience. Sasa hivi tumefungua account YouTube, tumefungua account Instagram, lakini pia tumejaribu kuandika proposal mbalimbali za TV station, na kuna mazungumzo yanaendelea na moja ya TV kubwa hapa Tanzania, tuweze kuitaja kwa sasa hivi, ya kufanya hiyo Tanzanite Comedy Search, na kuna vingine ambavyo tunataka tuandae. Changamoto kwanza kufahamika. Unajua Tanzanite ni kundi jipya, kwa hiyo mnapokwenda kwa mtu mkajitambulisha nyinyi kama Tanzanite, kwanza anakuwa bado hajawaelewa elewa. Unajua hawa masponsa wengi especially makampuni huwa wanawekeza mahali ambapo tayari kuna mtu ana jina. Kwa hiyo kikubwa, changamoto ni kubwa ni kupata sponsor kwanza, kwamba kumconvince aweze kuelewa kwamba hiki kitu ni kweli kinaweza kikaleta impact. Kwa hiyo tunachofanya sasa hivi ni kujaribu kujibrand kwa namna ambayo kufanya, unajua social media siku hizi ndo zinakuza sana wasanii. Kwa kujibrand kupitia social media, lakini pia kupitia show mbalimbali ambazo tunafanya. Ukizingatia baadhi ya show nyingi tumetumia nguvu zetu wenyewe na msaada kidogo wa baadhi ya watu binafsi wameweza kutusaidia. Kwa hiyo kikubwa ni hicho. Kwa hiyo changamoto ni namna kujibrand ili uweze kupata sponsors wa kuweza kufanya nao kazi. Kwa hiyo kitu kilichotuweka hapa ni jina la Tanzanite, kwamba ni kundi ambalo lipo linafanya shughuli fulani, na bahati nzuri tumeweza kutengeneza katiba inatuongoza, kuna malengo, kuna mikakati ambayo tunaiweka. Kwa hiyo hatusemi kwamba kundi litakufa, lakini inategemea na ninyi wenyewe mmejiwekea mikakati gani. Sisi tunaamini kwamba hili kundi litaendelea kuwepo kwa miaka mingi ijayo. Hatujui nini kinaweza kikatokea hapo baadaye, lakini mikakati ambayo tumejiwekea ni kwamba tuwe tuna kundi ambalo baadaye itakuja kuwa ni brand kubwa itakayoweza kukusanya pia sasa watu wa aina mbalimbali. Kwenye stand up comedy, utofauti wa mtu fulani na mtu mwingine ni namna anavyowasilisha ile comedy yake. Hicho ndio huwa kinatofautisha wasanii wengi. Ndio maana ukiangalia, chukulia mfano Kenya, kuna mtu anaitwa Eric Omondi. Anavyowasilisha comedy yake ni tofauti na mtu kama Chipukizi au Salvador au YY, ndio? Au kuna yule mmoja anaitwa nani, nimesahau jina lake, MC Jesse au Professor Hamo, unaona? Yaani wana unique fulani, wana upekee fulani hivi katika uwasilishaji wa material. Kwa hiyo sisi kama Tanzanite, kwanza katika uwasilishaji wa matukio kuna tofauti ya presentation. Unajua stand up comedy lazima uwe uangalie na audience yako ya namna gani. Unaona? Bahati nzuri sisi tumekuwa tukifanya pia stand up katika watu tunasema wale ambao sio wazoefu wa stand up. Kwa hiyo mashabiki wategemee vichekesho, kwa sababu ukishasema wewe ni mchekeshaji maana yake tegemea vichekesho. Na vichekesho ambavyo tutafanya sana ni vya stand up, lakini pia kuna hizi clip za maigizo, na uigizaji wetu sisi sio utakuwa tofauti kidogo na hao waigizaji wengine wa kina Jmondi, akina Dulavani, akina Ankozuma. Ya, tunaigiza lakini katika mtindo wa series. Yaani sisi tunataka tuje kwa mtindo wa series kwamba ni kitu ya kuigiza lakini kinaenda katika episode. Tofauti na ile unaigiza tu kimoja kinaisha, kinakuja kingine. Yaani tutakuwa tunafanya kwa mtindo wa episode kwamba series hii inaitwa fulani. Kwa hiyo inakuwa ni kila siku inahusu segment fulani. Kuna ushauri wa dokta, kuna bosi, kuna kijiweni, yani kuna series zitakuwa zinakuja kila siku. Weka singeli sasa mpaka yule kumconvince mpaka aweze kucheka ni technique ambayo kuna baadhi ya watu hawawezi. Kwa hiyo sisi ni namna kudili na watu wa makundi tofauti tofauti katika audience. Hiyo ndio tofauti ambayo tutakuja kuifanya katika stand up.
Sasa bahati nzuri japo hatupendani sana wasanii wa stand up. Wasanii wa stand up sio wachawi. Hilo swala sio mimi tu wala sio sisi Tanzanite.
Hamna msanii wa stand up aliyewahi kufikiria kwenda kwa mganga. Na bora tungefikiria kwenda kwa waganga, tungefikiria imani. Kwanza imani za kishirikina, ushirikina upo na watu wanafanya, wanafanikiwa kwa upande mwingine, ila sio kwenye sanaa. Hatujafikiria kwenda kwa mganga na wala hatujafikiria kwenda kuroga. Utawaroga wangapi wasanii wa washabiki milioni 100 na kitu? Sisi mganga wetu mkubwa ni Mungu, na kwa uwezo wa Mungu sisi kama Tanzanite leo na kesho kutwa msikie Tanzanite wameitwa Marekani kwenda kufanya show. Sasa kule utakuwa umemroga nani? Labda kuna watu wana roho mbaya zao wanamjua huyu Side Mastori, huyu hapa Balotelli mnyama. Wapo hao wanaoturoga hao. Kwa sababu haiwezekani mtu unafanya show, unaitangaza show, watu wanakuwepo pale kwenye show. Mtu kashaingia na kiingilio chake, alafu aondoke. Wao watu wapo, ila sisi hatutoroga au waendelee kuroga, ila watambue kwamba mganga ni Mungu. Hiyo fikra ya kuroga ingeiweka kwenye material basi ingekuwa mbali. Ila naamini wasanii wa stand up huwa hawaamini ushirikina, wanamwamini sana Mungu. Hatujawahi kufikiria hicho kitu. Ninachowaambia wakae mkao wa kumung'unya na kumeza, sio kula.
Na tuna kauli mbiu inasema Tanzanite hatujawahi kufeli.
Hujawahi kufeli.